Masjid Al Salaam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله، فإن تقوى الله توجب الخلود في جنات النعيم وتوجب الخروج من درك الجحيم. قال تعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu Waislamu, katika Jumaa yetu ya leo, tutakumbushia maasiya ili Waislamu wajitahadhari nayo, maasiya yaliyoenea, maasiya yametapakaa baina ya watu, maasiya ambayo watu wengi wameona ni sahali na ni wepesi. Yameenea kwa watoto, yameenea maasiya haya kwa watu wazima, yameenea kwa waume na wake. Shari yake imefika ndani ya nyumbani mwetu, majumba yetu mingi yameingia maasi kama haya, na hazikusalimika isipokuwa ni misikiti. Maasi yenyewe ni maasi ambayo masahaba waliyaita ya kwamba ni ruqya ya zina, ni zunguo la zina, ni maasi ambayo yanamzungua, yani yanamvutia na kumweka mtu karibu na zina. Maasi ambayo masahaba waliyaita ni yenye kumeza unafik, mumbitun linnifaq, yanapandisha unafik na mtu anakuwa karibu katika maasi kama haya. Huenda wengi wetu sisi tushayafahamu, nayo ni maasiyatul ghina, maasia ya mziki, miziki, ngoma hizi ambazo twasema huwa zatupumbaza, miziki ambayo inawashwa katika sherehe zetu, katika shughuli zetu, katika kawaida. Bali kuna watu wanakwambia mimi siwezi kulala ikiwa sijasikiliza mziki. Twataka tutazame Qur'ani na Sunna inasemaje Sisi ni Waislamu, tuangalie Mwenyezi Mungu ametuambiaje kuhusiana na maasi kama haya ambayo wengi wetu sisi wameyadharau na kuyapuzilia na kuona hakuna neno, hakuna ubaya. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah, wapo katika watu ambao wenye kubadilisha, kuchukua maneno ya upuzi na wakiwacha maneno ya sawa, wachukue maneno ya upuzi ili wapoteze katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lahwa alhadith, lahwa alhadith iliyokusudiwa katika aya hii ni ghina, ni mziki. Kwa ufahamu wa masahaba wenyewe walikuwa wakieleza ya kwamba ni mziki, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona hii aya alipoanza kusema wa minan nasi man yashtari, na wapo katika watu wenye kubadilisha na kuchukua lahwa alhadith. Na kama tulivyosema tafsiri ya masahaba mmoja wao akiwa ni Ibn Mas'ud, kama alipopokea Imamu Tabari, asema Ibn Mas'ud akiapa ya kwamba huwa alghina walladhi la ilaha ghayruhu lahu alhadith, ilokusudiwa katika hii aya ni ghina. Hapa na jina la Mwenyezi Mungu akirudia mara tatu, huwa alghina walladhi la ilaha ghayruhu huwa alghina, kwamba makusudio ya lahwa alhadith ni mziki, huo ndio wenye kupoteza watu. Na bila shaka mtu ambaye ni msikilizaji mziki sana hawezi kuwa kwamba yeye ni msomaji Qur'ani sana, haiwezekani. Hivyo vitu viwili haviambatani. Na utaka kuona mtu ambaye ni mwepesi katika kuipoteza Qur'ani, mchukue mtu ambaye ni hafidhun lilQur'an, kisha awe ni mwenye kusikiliza mziki kwa muda mchache kabisa, Qur'ani yake yote inapotea. Haviwezi kukutana, dhiddani la yajtami'an, wahyu rahmani wa wahyu shaitan, wahi wa Allah na wahi wa shaitan haviwezi kutana. Awe mtu yuko karibu na Allah kwa kusoma Qur'ani, kisha ni msikilizaji mziki mkubwa au ni mwimbaji mziki, hivyo vitu viwili haviwezi kukutana. Huu ni wahi wa shaitan na huu ni wahi wa Rahman. Allah alipoitaja aya hii akasema, ulaika lahum adhabun muhin, makemeo makali kwa wale watu ambao wenye kuchukua maneno ya upuzi, lahu alhadith alghina, wakawa wao ni wasikilizaji muziki, watapata adhabu twevu, adhabu ya kuwadhalilisha kesho siku ya Kiyama. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja miziki kwamba ni sauti ya sheitani, sheitani ambaye ni adui yetu tulioamrishwa na Allah akisema fattakhidhuhu aduwa. Leo uchukue sauti yake sheitani iwe ndiyo ringtone yako, iwe ndiyo waisikiliza, iwe ndiyo pumbazo lako. Wasema mimi nikisikia mziki huu huwa nasikia utulivu kabisa katika nafsi yangu. Allah asema wastafziz man istata'ta minhum bisautik, na uwavute utakaowaweza kwa sauti yako. Sautu almaqsudu huna sautu shaitan huwa alghina, sauti ya shaitan ni sauti ya mziki. Ndugu zangu Waislamu, hata iwe kwa lugha gani, iwe ni mziki kwa lugha ya Kiarabu au kwa lugha nyingine yoyote, bado ni sauti ya sheitani. Na haya ni maneno siyo yetu sisi, bal ni tafsiri ya Mujahid ambaye ni mwanafunzi wa Ibn Abbas. Hawa ni katika Ibn Abbas ni sahabi wa Mtume, Mujahid Ni tabi'iyun jalil aliyopokea kwa Ibn Abbas ilmu nyingi, akitafsiri ya kwamba sautu shaitan asema huwa alghina, ni mziki huo. Sauti ya shaitan ni mziki, ndugu zangu Waislamu. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Bukhari katika sahihi yake, la yakunanna min ummati aqwamun, hakika watakuja kupatikana watu katika ummati wangu, yastahilluna alhira, watakuja kuhalalisha zina, watakuja kuhalalisha zina, waite kwa majina tofauti, walharir, na vitambara vya harir, walkhamra, na watakuja kuhalalisha tembo vilevya kwa majina yake tofauti, walmaazif, na watakuja kupatikana watu wenye kuhalalisha mziki na vifaa vya mziki. Maazif ni vifaa vya mziki. Leo Waislamu tumejifanya hatutaki kuziwacha hizi sauti za sheitani, haswa katika jambo ambalo ni bora la harusi, jambo ambalo ni la kheri, jambo ambalo watu wanaingia katika ibada, basi hatutaki kabisa kuyawacha miziki, mpaka unapoambia Waislamu wakwambia wataka harusi iwe kama matanga, eh? Iwe hakuna tofauti harusi na matanga bwana. Umeambiwa usherekee ndugu yangu Muislamu, lakini si sherehe ambazo haziambatani na mila ya Kiislamu. Nyimbo, miziki, midundo, haya ni haramu, mbali na maneno machafu, maneno ya munkar yanayoimbwa ndani ya miziki, maneno mengine yanayokuwa ni matusi, ni dawa ya uovu. Wewe unayawasha, unasikiliza leo au kesho waambie watoto wako wasifanye hivyo, wasifanye vile, na midundo yale na uharamu ule umeufanya. Au wengine katika Waislamu, mtu atajiweka mbali na miziki, lakini ikifika katika harusi akwambia hizi ni ada zetu, hatuwezi kuziacha ada zetu. Ajabu kabisa, hata kama zinaenda kinyume na Uislamu. Kuwasha ngoma, kucheza ngoma, wanaume kucheza, hakuna ada hizo katika Uislamu. Leo katika jamii yetu mila tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti tulionayo, utapata watu ya kwamba wakifika katika harusi Uislamu wanauweka kando, kwambia Uislamu ngoja harusi imalizike ndio wanashika sasa Uislamu tena. Lakini wakati wa harusi kuna sherehe ya watu wa mume, wale wenye kuteza samar, wenye kuteza kirumbizi, wenye kufanya sherehe gani, kila mmoja na sherehe zake. Uislamu ubaki kando mpaka harusi tutakapoimaliza. Waliyadhu billah. Ndugu zangu Waislamu, imepokelewa na Imamu Tirmidhi hadithi ya Imran ibn Husayn, Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza makemeo makali. Mtume sasa anasema fi hadhihi al-umma khasfun wa maskhun wa qadhf, katika ummati wetu wa Kiislamu kutakuja kutokea maangamivu, ima ya kudidimizwa katika ardhi, ama kuangamizwa, ama watu kuja kubadilishwa maumbile yao. Haya yote yaweza kutokea katika ummati huu. Yatatokea watu kudidimizwa ndani ya ardhi, ama kubadilishwa, ama kuangamizwa. Kukifanyika nini? Qala fi hadhihi al-umma khasfun wa maskhun wa qadhf. Waqala rajulun min almuslimin ya rasul Allah wa mata dhalik, na lini mambo kama hayo yaweza kufanyika? Ummati wetu watu waangamizwe, watu wadidimizwe ndani ya ardhi, watu wabadilishwe maumbile yao, hayo yaweza fanyika lini? Qala idha dhaharat alqainat walmaazif, kunapodhihiri kukawa wazi kabisa Waimbaji na vifaa vya mziki na midundo na ngoma zikawa zimeenea, zimedhihiri, sherehe, watu wanakwambia wamepiga sherehe, wana party, wanatumia kila majina ya kwamba wanatesa, sijui wanafanyaje. Haya mambo yakija kudhihiri na kuenea namna hii, washuribatil khumur, na vilevyo vikaliwa kwa wingi, basi tujitahadhari na tujiandae kwamba khasf na masakh na qadhf zitatokea wakati wowote, maangamivu yanatufikia, waliyadhu billah. Ndugu zangu Waislamu, masahaba walikuwa wakijiweka kando kabisa, walikuwa wakitangaza wazi kwamba miziki ni yenye kukuza unafiki. Angalia wewe ndugu yangu Muislamu, ikiwa wewe ni msikilizaji na mpenda sana mziki, jichunguze kama hauna alama za unafiki. Mzito katika sala za faradhi, wa idha qamu ila salati qamu kusala, hizi ni alama za mnafiki. Wewe angalia, ikiwa ni msikilizaji mziki sana, jichunguze, wewe ni mwepesi katika sala. Jiangalie, wewe ni mkweli katika mazungumzo yako, wewe una ahadi katika kutekeleza, unapopewa amana haufanyi khiana. Hizi ni alama za nifaq. Ikiwa ni msikizaji mziki, nakwambia hakika ukiwa mkweli kwa nafsi yako, utakwenda kujichunguza upate hizi alama za unafiki tayari zimekupata, kwa sababu ya kukuzwa unafiki kwa kusikiliza mziki. Mbali ya kwamba sehemu za mziki zinapowashwa huwa mara nyingi kuna suhubiana na nini na zina inayofanyika, kwa sababu hii ni mziki, ni kitu chenye kukuvutia katika zina. Wema waliopita walikuwa wakijitahadhari pakubwa kabisa katika mziki, tahadhari ambayo imekuwa leo ni ugeni katika Uislamu. Bal mtu ambaye atachukua tahadhari kama salaf, kama sahaba, anaonekana leo anawazimu. Imepokelewa na Imamu Abu Daud kutoka kwa Nafi' qala sami'a Ibn Umar mizmaran. Ibn Umar siku moja alisikia zumari limepigwa, kifaa cha mziki, kunapigwa zumari sehemu fulani. Fawadaa isbu'aihi ala udhunayhi, akaweka vidole vyake katika masikio kuziba, ili asipate kusikia ule mziki usipenye ukaingia katika mashikio yake. Wanaa ani tariq, na akakaa kando katika njia, amejiepusha. Angalia masahaba ridwanullah alayhim vipi walikuwa na tahadhari ya miziki yasiwaingie na yasiwafikie. Leo unawasha wewe, tena wengine mtu anawasha yeye na anaudhi wenzake. Wewe kama unataka kusikiliza miziki kupata madhambi hayo, fanya peke yako. Lakini leo hatuoni hizi gari zinazopiga za Waislamu kwenye matatu. Matatu zote hizi zinazotembea nyingi za Waislamu, kumewashwa miziki ndani yake, anasikiliza yeye na wale abiria wote lazima wasikilize. Ngoja umwambie zima ama tupunguza sauti, usikie mdomo mchafu atakaokupatia. Sikiza vile atakavyokutukana, kwa sababu umemkemea katika munkar kama huu. Hata ukimwambia tupunguza sauti, na ni gari za Waislamu, kuna washwa miziki, dhambi anazichukua yeye, ataka na nyinyi pia mpate dhambi, nyote msikilize miziki kwa lazima. Bali wengine wanakuwekea na screen kabisa ya picha za uchafu, watu wanakatisha na kuteza hapo ndani ya matatu ambazo ni za Waislamu. Hizi dhambi unazozifanya ndugu yangu Muislamu, wewe wafanya dhambi zako na wabebesha na zile za watu wengine wote kuwasikilizisha, na watu hawataki, utaziweza mbele ya Mwenyezi Mungu? Angalia Ibn Umar akamwambia Nafi' katika tabi'in, mwanafunzi wake, waqala li, asema ya Nafi' hal tasma? Akamwambia ndiyo. Qala qultu la. Akamwambia Nafi', wewe wasikia? Amwambia sahihi, sisikii tena.
Yani muziki uliposimama ukawa hakuna tena zumari, basi Ibn Umar ndio akatoa vidole vyake, farafaa usbu'aihi min udhunaihi. Asema Ibn Umar, waqala kuntu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam fasami'a mithla alladhi sami'tu. Asema Ibn Umar, siku moja nilikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasikia nilichosikia katika mzumari, basi fasanaa mithla hadha, akafanya kama hivi, kuweka vidole katika masikio kujizuia. Na dhambi kama hizi, ndugu zangu Waislamu, tuelewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, inna samaa wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Masikio yako haya ambayo Allah amekupatia ni neema. Leo binadamu wangapi, wengine watu wamezaliwa ni viziwi au wengine wamepoteza macho. Mwenyezi Mungu aliyokupa wewe wayamulika katika kutazama haramu. Masikio yako umeyafungua kabisa katika kusikiliza haramu, na moyo wako umehifadhi miziki na ngoma, wazifuatanisha kabisa. Leo Waislamu wangapi hawaijui Qur'an, bali hawana chochote katika Qur'an. Haukuona hapa Ramadhani imamu akikosea misikiti mingi maamuma hawezi kurekebisha, lakini ukishafika tabbat yada akwambia umfika mitaa yetu sasa, ushafika mitaa yetu, hapo ndio si tuko hapo yani. Tabbat yada mpaka kuna rabinas, hapo ndio mitaa yao wasema. Yani hizo sura hizo ndio wazijua, lakini hizi zingine hawajui kitu, hakuna kitu. Lakini Muislamu kama huyo ana miziki kibao katika kifuani mwake. Inna samaa, masikio yako ndugu yangu Muislamu, walbasara, na macho yako, walfuada, na moyoni mwako, kullu ulaika kana masula, zote utaenda ulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu ulichokisikiliza, ulichokitazama, ulicho ndani ya moyoni mwako, utaenda ulizwa nazo. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyul muttaqin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'd, fa ya ibadallah, akthiru min dhikrillah wa akthiru min as-salati ala an-nabi, khasatan fi yawmikum hadha. Qala Allah ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ani as-sahabati wat-tabi'in. Allahumma ighfir al-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat. Allahumma a'izz al-islam wal-muslimin wa adhill ash-shirka wal-mushrikin. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Filastin. Allahumma ansurhum bi nasrik wa ayyidhum bi ta'yidik. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.